Wanasema ukija Tanga kuna kibao cha karibu Tanga, kuna kibao cha kuondoka Tanga. Hivyo unaweza kujua sisi tuliotoka Dar es Salaam mpaka hapa, tusiporudi majumbani mwetu, mama chanja mtuvumilie sana. Tupo Tanga na hapa tuko makao makuu ya klabu ya Coastal Union, miongoni mwa klabu kongwe sana katika nchi ya Tanzania, lakini pia waliwahi pata kuwa mabingwa mwaka 1988 kama kumbukumbu zangu hazijahama. Hawa ni Coastal Union, miongoni mwa timu bora sana katika VPL msimu huu. Nipo na mwandamizi, nipo na kiongozi, nipo na shabiki, nipo na mwenye Coastal yake. Nataka tusikie jina lako. Babangu kwanza, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Jina lako nani babangu?
Mimi ni Kasidi Kitendo, mkazi wa Tanga, Kindakindaki, Coastal Union, mbwa mwitu.
Una jambo lako nataka watu wa Tanzania wasikie. Hebu niambie unataka kukisema sasa juu ya Coastal Union yako kabla sijaanza kuuliza maswali yangu.
Nyinyi ni watoto wadogo.
Sisi waandishi wa habari watoto wadogo.
Kwa sababu Coast ni timu kubwa sana, na kila siku Coast inachukua wachezaji wadogo, na Coast ilianzishwa na watoto wadogo walikuwa wa shule mwaka 1944, alafu akaja akafuata wazee walikuwa wa Coastal Union, ndio ikaundwa Coastal Union mwaka 1948.
Hiyo historia maktaba, tumefungua vitabu sasa tunasoma historia ya Coastal Union. Ilianzishwa na timu na vijana ndo wakatengeneza Coast ambayo tunaijua leo. Kwa hiyo Coast kuwa na vijana ni desturi na mila yao.
Desturi yake na kanuni zake na mila zake.
Sasa Tanzania wanazungumza kuna dabi nyingi sana kubwa. Miongoni mwa mechi ya ushindani kubwa Tanzania ni mechi inayohusisha Yanga na Simba, lakini ni miongoni mwa mechi kubwa nchi hizi zilipata kuwepo na zipo mpaka leo ni Coast dhidi ya African Sports. Nataka mzee tuzungumze sasa kuhusu mpira wa Coast na Tanga kwa ujumla. African Sports daraja la kwanza, Coast Premier League. Lakini mpira wa Tanga umefifia, umepoa sana. Nini sababu mzee wangu, wewe ni mkubwa sana?
Kueleza hivi, nyinyi wana wadogo, Coast zilikuwa Tanga palikuwa na timu nne kali. Kwanza Coast, African Sports, Manchester United barabara 16, Sunderland barabara 8. Hizi timu zilikuwa Concord. Simba hiyo inaitwa Sunderland ilikuwa afungwa, Yanga akija afungwa, akija Pamba afungwa. Umeona, wakati huo ilikuwa hakuna mambo ya mapenzi kama leo. Leo umemwona refari. Kama ilikuwa refari yule kapendelea Yanga, Coast kapendelewa na refari yule, alikuwa leo anafungiwa na bodi, kwa sababu bodi iliyokaa ni watu wa Yanga na Simba. Na Coast leo ukaona inachezewa goli 7 ngapi, ni wako wapenzi wanachama wazee au viongozi wa Coast wa nani wa sasa hivi ni Simba Yanga Coast, Yanga Coast, ndio maana ukaiona Coast achezewa. Lakini leo hii ukaona imefungwa hivyo Yanga ni kwa sababu matusi tumezoea. Watu wa Tanga hatutaki kutukanwa.
Hawa Yanga na Simba wanawatukaneni sana.
Sana. Hapa hapo ulipokaa, hapa hapa palipita watoto wadogo, nikueleze, wa darasa la 5.
Hapa hapa. Leo hii au muda kidogo.
Wakati tu muda tupofungwa na Simba goli 7, walituuliza mimi na rafiki yangu mmoja fundi hapa klabu, kwa nini mmefungwa goli 7? Tupe sababu. Tukamwambia mimi sina sababu, fundi atawapa. Fundi akamwambia ni viongozi wameondoa Tanga wamepeleka Arusha, mahesabu yao ya pesa. Lakini kama anakuja Tanga nakupa kidogo, hata wewe bado mwana mdogo. Sunderland wakati huo Karume pale, Coastal Union ilicheza na Sunderland, ndio Simba sasa hivi. Ilifungwa goli 5 wakati kina El Maamry ndio viongozi wakuu wa FAT, sio TFF, FAT. Goli 5 zikakubalika 2. El Maamry akawaita viongozi wa FAT na viongozi wa Sunderland na Coast. Yule refari akafungiwa maisha. Na mpaka leo nashangaa. Coast ni timu kubwa, lakini nyinyi vijana mwaifanya timu ndogo. Unaona kama mwandishi anakuambia timu imeruka Dar es Salaam kwenda Mwanza kwa ndege. Sisi ni watu wa kwanza kuruka na ndege Coast katika raundi hapa Tanzania bara. Wa pili alikuwa Mwadui. Yanga na malori, Simba anakwenda na malori. Ni timu tajiri, ila tu viongozi tuliokuwa nao sio wa maadili ya Coast wa Tanga. Kama iko Coast ya Tanga, hapa alikuwa Coast enda zake. Tizama mfano mwingine. Coast, kuna timu kutoka Nigeria ilikuja Dar es Salaam ikaifunga Simba, ikaifunga Yanga. Kuja hapa yule jamaa kala kiboko kimoja.
Goli moja bila.
Ila timu ya Coast kaalikwa kutoka Tanga ikaenda zake Nigeria, mwaliko.
Je, imepanda ndege, imekwenda na treni?
Imepanda ndege.
Imepanda ndege. Sasa nyinyi waandishi tafuteni wazee wape kumbukumbu.
Sasa mzee, tunaanza mazungumzo vizuri na wewe, umekuwa mzuri kwenye kutoa historia, nimependa na nimejifunza. Sasa jana ya Coast ilikuwa ni jana kubwa sana. Lakini leo ya Coast ni ya kinyonge sana. Sehemu gani baba? Sawa sio kinyonge, lakini mara ya mwisho kuchukua ubingwa ni mwaka 1988. Si ndio babangu? Miaka takriban 33 hadi 32 hamjachukua ubingwa. Maana kuna unyonge umeingia, ubaridi. Viongozi naamini mashabiki hapa 90% hapa hawajaona ubingwa wa Coast hapa kwa umri wao. Uimara ule umeondolewa na uongozi umesema. Yes, mmefanya uchaguzi juzi, mzee Mguto mmempa timu, amerudi kwenye uongozi wake, si ndio kiongozi wa Coast huyo?
Usinichokoze huko kwenye giza, nipe kwenye nuru.
Kwenye nuru. Haya, uongozi wa Coast ulikuwa unazungumza
Uongozi wa Coast inaonekana ni wazee wanakuwa na mseto na vijana, lakini sasa hivi viongozi waliokuwa Coast ni vijana. Mguto ni kijana, Wallace ni kijana, sijui Said Sudi ni mgani ni kijana. Sasa hawa wanaichezea Coast, wenyewe Coast hawapo, kina John Limo waliochezea, kina Bwana Abushiri, kina Asman Zambia, kuna Hasani Mzaramu, hao walikuwa wapo mpaka leo, kina Mzee Makalo. Umeelewa? Ilikuwa Coast haichezewi na Simba na Yanga. Lakini sasa hivi hao unaotaja viongozi wa sasa, ninakwambia ndio upande wa ni upande Yanga Coast,
kina mzee Mguto ndio viongozi wa Coast hao. Maana haina haja kuficha. Simba Coast.
Simba Coast. Ndio maana unakuta kuna kiongozi wangu mmoja jana tulifanyia mambo kwa maneno, ilikuwa hii mechi iuzwe kwa sababu hao wacheze iuzwe.
Hii mechi ya leo ilikuwa
Nasema hii kwa kanuni, ni viongozi wenyewe, simjui, siwezi kutaja.
nani aiuze, nani ainunue? Nani ainunue, timu gani ainunue?
Mimi ni mtu mzima mpaka nione ile hela inahesabiwa. Ukisikia na vijana wanakuletea, si tunaumwa. Ndio nikamwambia mimi vijana, mimi nitakuwa mstari wa mbele, tupigane vita hii Coast tumfunge Yanga, kwa sababu matusi yamezidi. Wamesema nyumba mganga mjumba mse. Na leo Tanga ni Coast, Tanga raha, Tanga Ulaya. Tanga ilikuwa manispa ya pili, ya kwanza ilikuwa Nairobi, ya pili Tanga. Bandari ya kwanza ilikuwa Tanga, bandari ya pili Dar es Salaam. Usinichokoze mzee.
Watu vijana tupate historia hiyo, maana tunakuchokoza tusikie mengi, maana umri wetu ni mdogo, tunataka tujifunze. Coast ni timu ya tatu kwa umri mkubwa Tanzania, lakini ni klabu ambayo inachezewa unavyosema wewe. Kwa nini nataka tujue ni vitu gani vifanyike Coast irudi kwenye mstari wake.
Kuna msemo Kiswahili na viongozi wa nyuma walisema maji ya bahari yatapanda mlima.
Msemo gani babangu mzazi?
Je, maji yanatoka mlimani yanakuja pwani au maji ya bahari yanapanda mlimani?
Tunaona maji yanatoka kwenye milima yanakwenda baharini.
Sasa ndo misingi mibaya iliyoanza hapo, kuanzia kwenye siasa mpaka kwenye mambo ya michezo. African Sports ikiingia juzi, umeona Yanga kapigwaje? Kapigwa kimoja da
Goli 1-0 Dar es Salaam katika uwanja wa Chamazi.
Chamanzi Na leo tumemfanyaje?
Si Yanga tena anapigwa 1-0 na COASTALUNION ya Tanga hapa 2-1.
2-1 tena kupewa ile, kamfanyia fauli ule.
La kupewa la kwao.
Kwa wewe ukiangalia kwenye TV wewe mwenyewe utaona aibu. Kamgandamiza kwa mkono, akamsukuma, alafu ndo afunga goli.
Lakini bado
Lakini sisi tulipata nafasi mbili za penalty. Kasukumwa mtu kapigwa mkanda, lakini haikutolewa. Na refari kachezesha, sio haki. Ingekuwa kama ni haki, sisi ilikuwa wale wanakula 5 5 5.
wanakula baba. Coast Simba, African Sports Yanga. Hii sentence imeishi miaka mingi kwenye vichwa vya watu na bado haijafutika kwa namna moja ama nyingine. Ya mnaonekana Coast nyekundu, Simba nyekundu. Wanaonekana mna Mbweha, Simba na Simba. Inaonekana kama African Sports na Yanga hata jezi zinashabiana. Hii falsafa, hii semi kwa umri wako ina ukweli kwa kiwango gani na ina uongo kwa kiwango gani?
Ndio maana nikakwambia utachokoza mambo alafu wewe utajishindwa kuyazima moto. Hii ni super, super baba.
Baba, tunataka watu wajue, dunia ijue ili vijana kama wadogo wajifunze.
Wajue sasa nakwambia hivi brother, nimekuambia sita imeanzia hapa manispa na maendeleo yameanzia Tanga.
Ndio.
Umeelewa hivyo? Sasa unakuta Tanga iko juu kwa maendeleo aina yoyote ile.
Wakati huo
Kwa sababu gani? Coast haina ushirikiano na Simba, hana urafiki na Simba wala udugu na Simba. African Sports haina urafiki na nini na Yanga wala udugu na Yanga. Ila watu wa Dar es Salaam walituomba kwa sababu tulikuwa tuwafunga sana. Ndio maana Ndio maana ukaona mwaka 98 wakati watu wameshikamana Tanga wamerejea kwenye utanga wao.
waliwaombeni Ndio.
Bingwa wa Tanzania bara wa kwanza alikuwa Coast, wa pili Sports. Bingwa wa muungano Zanzibar na Tanzania bara, mtu wa kwanza kwa Sports, mtu wa pili Coast. Halafu nyinyi
Sisi ndio wa kisasa ambao hatujui mambo mengi.
waandishi vijana na viongozi wenu matapeli wakasema mpira umeteremka Tanzania kwa sababu imeshikwa watu wa Tanga. Hawajui kama Tanga ndio mwanzilishi wa mpira Tanga. Sisi tumeanziwa wazee wetu kwenye chama. Ni uhuru, sio Yanga ukasema serikali. Imeanzia kwanza Coastal Union, African Sports, Manchester United, Sunderland za Tanga.
Sanda zote za Tanga hizo.
Wazee walikuwa wanakutana umo ili kutetea uhuru wa Tanganyika.
Safi sana, elimu kubwa.
Sasa hivi unakuta waandishi nyote kwa sababu hamjui historia ndio mwaingia Tanga wananchi, Tanga serikali, Yanga serikali.
Ni kweli kabisa.
Haiko.
Kwa hiyo kumbe Tanga kujiita wananchi, Yanga kujiita wananchi manake hawaongei ukweli ulio wazi. Ukweli ulio wazi ni kwamba timu kongwe kama Coast, African Sports, Manchester na Sunderland za jiji la Tanga ndio timu za awali kabisa kupigania uhuru wa Tanganyika. Si ndio maana yetu baba yetu?
Ndio.
Lakini sasa hivi wanazungumza Yanga. Unafikiri hii inatokea kama bahati mbaya kuzungumzwa Yanga na Simba kuliko Coast?
Sasa kama Yanga na Simba wangejielewa, wangekuwa kama timu za Misri, kwa sababu ina wafadhili wakubwa lakini hawana bajeti. Umeelewa hivyo? Wana wafadhili wenzito wachezaji. Kama sasa hivi Yanga matapeli wachezaji, si wachezaji wale. Leo watoto wadogo wale. Hebu angalie rika la watoto wa Coast, mbwa mwitu, chapa mbwa mwitu akitembea msituni, tembo pembeni, simba pembeni, nani unakuta pembeni.
Chapa mbwa mwitu. Hadi Simba pembeni. Mzee, haya twende.
Ndio maana unakuta huyu kazeeka.
Kwani mfalme wa polisi Simba?
Ni mbwa mwitu. Wewe uangalie picha.
Basi sifahamu mambo mengi.
Maana ukisikia mbwa mwitu akienda saka, akitoka kwenye majumba yao mule kwenye mapango yao, yule mkubwa apiga kelele, waita watoka wanaongoza. Ndio maana ukaiona Coast inapocheza mpira tap tap tap, twende. Leo umeona goli la pili kapendelea, lakini yule mshenzi kapiga shuti mpaka nyavu zimekatika.
Ndio. Nyavu zimechanika kabisa.
Waona watu wakimbia, refari apige firimbi, kasuta kaduma, ndio baadaye anapiga firimbi nini hau.
Anapiga firimbi. Yanga michezo mitano ya karibuni kwenye miaka hii mitano amekuwa hapati matokeo katika uwanja wa Mkwakwani baba yangu. Lakini sio Simba. Nataka uniambie nyinyi na Yanga mna ugomvi gani? Ni matusi tu.
Sio magomvi. Mwaka juzi Dar es Salaam, mimi mwenyewe nilikuwa uwanjani, wamepata goli limepiga mwamba, akiingia golini, lakini wachezaji wa Yanga wawili wameshika ndani ya penalty box. Mimi niko pale, mimi na Coast nipo uwanjani.
Na Coast hiyo mechi.
Nitaka kukaa VIP, nikamwambia kijana wangu Akida Machai, sitaki kukaa huko, nakaa Rasha huko, wazee watanifunga. Maana mimi nikikaa mahali ujue kauli yangu inakuwa nzito. Hata leo hapo uwanjani nimewaambia watu kuna viongozi wa serikali, kiongozi mmoja mkubwa atakaotisha nini ni mwokota mipira wetu. Nikaenda kumfuata half time, wewe uko serikalini, fuata kazi yako kwanza, mambo ya ushabiki weka kando, vua magwanda weka nje. Antisha namwambia nitakutoa Tanga sasa hivi.
Wewe unamwambia?
Nitakutoa Tanga sasa hivi. Tanga utanga Tanga. Haja leo ondoka leo.
Kwa mzee ungemuondoaje tukae hapo?
Akiondoka akija Dar es Salaam kurudi ni majaliwa. Umeelewa sentence hizo?
Kwamba angeenda da yule.
Angalia. Na Simba msikilize.
Baba mbona kunitisha sasa?
Sikutishi, na maelezo tu madogo haya.
Kwamba ungemuondoa angeenda nyumbani kwa
No.
Kwa kauli zako ni kali.
Wewe yule jamaa wa Ruvu Shooting unamfahamu?
Masau Bwire.
Kamzungumze yule mzee yukoje? Aliniletea tabu nikaiteremsha daraja timu yake hapa Tanga.
Masau Bwire alikuletea tabu.
Mwazo Bwire nenda tabu nikaishusha timu yake.
Tabu gani? Mlimpiga mawe hapa mkampasua mpaka mkamtoa vidonda.
Tukumpiga mawe. Wewe ni maneno, nikamwambia wewe huu mpira wacheza uwanjani uchezi kwenye mdomo. Wewe umetukana Dar es Salaam. Sisi ni mpira.
Timu ikashuka.
Ikashuka. Alafu akaja akafuata, alipoona timu imepata akaja akaniomba samani, timu ikaipandisha.
Sasa mzee wangu, sasa mbona tuisaidii Coast, tuisaidii Coast atachukua ubingwa kama mambo
Nimeshakwambia nyinyi vijana, nyinyi mnataka kwenda kama mnyama.
hatujui mengi.
Mnyama akizaliwa sasa hivi akokota enda zake, lakini
Mila, desturi hatuzifuati.
binadamu akizaliwa, wamuona huyu kijana hapa, wamuona huyu ni mdogo eh?
Ndio, namuona shombi shombi, ndio.
Alafu huyu simuona hivi eh?
Kubwa.
Sasa sisi tumezaliwa kutokana na maadili, ukienda nayo yale utafanikiwa. Lakini nyinyi vijana wasomi hamkusoma.
Wasomi hamkusoma.
Sisi tulisoma kuwa na subira na ustahimilivu, tumuogopa Mungu.
Leo baba yangu, naomba niseme asante sana kwa muda wako, kwa mengi tumezungumza. Nafikiri kuna wakati mwingine tutarudi tena Tanga hapa na tutakutafuta mzee wangu. Una mengi nataka baadaye nije nijue ni kwa namna gani, vitu gani au hatua gani mmechukua sasa kurudisha mpira wa Tanga, sio Coast tena. Tutakuja kuzungumza wakati mwingine tena. Harakati gani wanatanga mnazichukua?
Hapa ngoja nakuimba kitu kimoja
Niambie neno la mwisho babangu mzazi.
hilo ulilozungumza, mpira umeingiliwa na watu sio wachezaji mpira, wameingia wamevuruga
Watu wa mpira wameingiliwa. Kwa watu sio wa mpira wameingia kwenye mpira wa Tanga.
mpira. Kwenye athletic kuna wenyewe ni watu wa athletic, ni viongozi wao.
Lakini siku hizi
Kwenye riadha nini, kwenye ngumi wao watu wao ngumi ndio viongozi, iko hivyo.
watu wao michezo yote iko hivyo.
Ila tu zamani ilikuwepo katibu mkuu ameajiriwa na klabu, maofisa mipango ameajiriwa na klabu, bwana fedha na klabu, na klabu, misingi ya klabu kuangu.
Msemaji ameajiriwa. Hao wanakuwa hawana misingi ya klabu. Kwa rahisi kuanguka.
Umeona bwana?
Naona mzee wangu.
Lakini sasa wewe unasema una degree, mpira ukucheza, jasho la pale unalijua dakika 90, 120, 180 unazijua?
Hapana, huwezi kuzijua.
Usijue eh? Ndio hii sasa unaona utapeli. Ndio maana juzi timu yetu ya vijana nilikuwa nzuri, nagonga tu tata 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 tata, lakini afungwa haina maelekeo kwa sababu ya unafiki. Achukuliwa mchezaji wa hanajulikana. Kuna wachezaji Tanga, umeelewa hivi? Timu ziko za mikoani, mmevunja Taifa Cup, mmevunja Muungano. Sasa mpira utakuwa utapanda kweli hapo? Taifa Stars Zanzibar 15, Tanzania bara 15, kocha anachagua. Lakini nyinyi leo Taifa Stars ni Tanzania bara, Zanzibar mnasema hakuna mpira, lakini kwenye mapinduzi ukienda kule wachezaji wenu Simba na Yanga wachezi wa mpira na watoto wadogo. Pangalia hapo chini tena, sio libubu. Nyinyi mwatumia nguvu kama leo walivyotumia nguvu Yanga, watoto wakachukua nafasi tu tata tata, mbwa mwitu aenda zake, aenda zake, potea mbali.
Asante sana mzee mbwa mwitu anakwenda zake kama ifuatavyo. Mzee amezungumza mengi sana katika makao makuu ya klabu ya Coastal Union. Wanasema ndivyo yalivyozungumzwa maneno ya wazee kwamba wasomi ambao hawajasoma ndio wanaangusha mpira wa jiji la Tanga, pia wanaiangusha Coastal na maeneo mengineyo mengi. Bona TV tupo maeneo ya Tanga mjini katika makao makuu ya klabu ya Coastal Union. Unaweza kuona chata hiyo ndio Coastal Union yenyewe. Unaona bwana. Na leo hiyo wameibuka na ushindi wa goli 2-1, ndio timu ya kwanza kuifunga Da Young Africans kwenye VPL. Lakini African Sports majirani wa Coast na wao walikuwa ndio timu ya kwanza kuwafunga Yanga katika mchezo wa kirafiki. Hivyo jiji la Tanga lina pointi 6 ama la ushindi mara 2 dhidi ya Da Young Africans. Mimi niseme nini tena? Isike Fred Eli Kapitano, nyuma ya kamera ni Man G's BM. Fuate TikTok utampata hapo. Nipe chafu nikupe safi. Hadi wakati mwingine na vimba.